Binafsi na Mungu. Sasa kumbe ile ndoto haiwahusu wachawi, wenye hekima hawana, hakuna aliyeweza kutafasiri, maana ile ni special kwa ajili ya Yusufu atoke kwenye mauti aingie kwenye utawala kule ambako Bwana anataka aende. Bwana asifiwe. Bwana anatengeneza njia ya kufanya akumbukwe. Miaka miwili hakuwahi kutajwa. Ndipo yule mtu anasema, maandiko yameandika vizuri, yule mtu akasema, nimekumbuka makosa yangu niliyofanya. Wakati tulifanya makosa ukatuweka ndani, kuna mtu nimemuona Mwebrania. Usiku mmoja tuliota wote ndoto za aina hizi, tuliota wote ndoto, alafu baadaye akatupa tafasiri, na ilivyofanyika ndicho kilichofanyika kwa kila mmoja. Farao akasema huyo huyo anyolewe, avishwe mavazi ya unyampara yatoke, sijui maana manyampara wao wanapewa mikanda ya kufunga ili atambulikane. Alama ya nyampara gerezani, kuna mkanda maalum ambao anapewa, anakuta amejifunga kwenye bukta yake au ameuvaa tu hapo. Kwa hiyo ukimwona unajua ndio nyampara huyo. Kwa hiyo hawezi kwenda. Sikiliza, kuna wakati Bwana anataka tusiende kwake, uende na viwango vidogo vidogo. Haleluya! Bwana anataka tuende navyo kwake kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo Bwana akamwagiza, manake Farao akasema nataka Yusufu aje mara moja hapa. Yusufu hajaoga, na ndio maana tukimtegemea Mungu tunaweza kupata matokeo zaidi ya yale tunayoyafikiria, lakini tukijitafutia kwa njia zetu hatutaweza. Sasa Bwana anakumbuka yule ndugu kupitia kinywa chake, anasema nimekumbuka. Yusufu anaagizwa aletwe, akavalishwa vizuri. Unajua unapotaka kwenda ikulu ni oda maalum. Kwanza ni masharti kutokuonana na rais umevaa ovyo ovyo. Kuna ngozi nyingine kisheria, sheria ya nchi hii yetu ya Tanzania, ukivaa unapaswa ukamatwe uwekwe ndani. Kwa hiyo kuna mavazi maalum yakatengenezwa yanayofanana hadhi ya kwenda kuongea na mtu anaitwa rais. Alafu wanaomfuata bwana, unajua ni watu gani walimfuata? Usalama wa taifa ndio wanamfuata. Haagizwi askari huyu mdogo mdogo. Wale walio karibu na rais, wewe kamfuateni mkuu wa gereza, fuata, tumefika hapa. Huyo atoke, anyolewe nywele, atengenezwe vizuri, aoge, mavazi tayari haya hapa. Hivi unajisikiaje hiyo? Lakini unajisikiaje wakati unatoka kwenye roho ya mauti? Tunafurahia mafanikio ya Yusufu, lakini hatuoni taabu ya Yusufu. Na ndio maana roho ya mauti sasa anaishinda kwa kulinda. Anasubiria wakati wa Bwana. Maana yake tunasema Yusufu anasubiria ili tushinde roho ya mauti, lazima tusubiri wakati wa Bwana ufike. Haleluya! Wakati wa Bwana ukifika, hakuna atakaye kusumbua. Wakati wa Bwana ukifika, hakuna atakaye kutesa. Wakati wa Bwana ukifika, umefika. Sasa kwenda ikulu ni moja kwa moja, si kusomea tena, si kugombea. Sijui kama tunapoona mpaka ili uwe waziri mkuu wa nchi ya Tanzania mpaka uanze kupita, jamani, unajua mimi nitafanya maendeleo, nitawaletea maji, nitaleta mabomba, nitalima barabara za mtaa, nitaleta taa. Unajua vijana watasoma bure watu 100. Wakati wa Bwana hatuna kujinadi. Wakati wa Bwana ni neno moja la tafasiri tu ya yale yaliyoshindikana.